Happy Sabbath wapenzi watazamaji popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante sana wapenzi watazamaji kwa ile support ambayo mnazidi kutuonyesha. By the way, mkiangalia sasa hivi tumefika 85,000 subscribers. Na mimi sikukuwa natarajia kwamba tutafika hapa. Mimi mwaka huu nilikuwa nimeweka kwamba mapenzi yake Mwenyezi Mungu tufike 75,000 subscribers. Lakini kutokana na ule upendo ambao mnanionyesha tuko 85,000 subscribers. Please continue subscribing, continue sharing our contents. Ninaomba kwamba at least mwaka ujao upate kwamba tuko 100,000 subscribers. Tunaliweza hilo. Karibu niwapakulie yale ambayo nimewaandalia. Wapenzi watazamaji, ninakumbuka vizuri kabisa wiki hii ambayo inakamilika siku ya Alhamisi, niliweza kuunda kanda hapa nikiwaeleza kwamba serikali kupitia kwa Wizara ya Treasury wamekimbia mahakamani kwenye mahakama ya Supreme Court, ukipenda kwa lugha ya Kiswahili mahakama ya upeo, kushtaki mahakama ya rufaa ama kwa lugha ya Kimombo kushtaki Court of Appeal kwa kuweza kutupilia mbali mswada wa bajeti wa mwaka 2023-24, mahala ambapo Court of Appeal iliweza kusema kwamba the 2023-2024 finance bill was unconstitutional, so it should be buried completely. Na nielewa. So kipindi ambapo waliweza kuelekea mahakamani kwenye mahakama ya Supreme Court, pale walikuwa wanahitajika kuenda kuonyesha makaratasi yao, waelezee ni sababu gani ambayo wanahisi mahakama ya upeo inaweza ikakataa uamuzi ambao uliweza kutolewa na mahakama ya rufaa. By the way, unajua nimekuwa nikishangaa mbona serikali huwa inapiga vita mahakama sana sana. Have been seeing some leaders, more so those leaders who are allied to President Ruto, accusing the court, accusing judiciary that they are corrupt. Nimekuwa nikimuona senator wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot, nimekuwa nikimuona Gladys Boss Shollei, hata even President Ruto mwenyewe akitusi mahakama kwamba they are corrupt because they are not giving judgment according to the wish of the government. You know, mahakama ni kitu ambacho kimeweza kuwekwa pale kuweza kuleta usawa. Endapo mimi sijaweza kuridhika na uamuzi ambao umetolewa na mahakama, endapo serikali haijaweza kutoa, yani mahakama imeweza kutoa uamuzi ambao haukuweza kuridhisha serikali, serikali inapaswa kuweza kuelekea mahakamani wakati rufaa, waseme kwamba uamuzi ambao uliweza kutolewa hapo awali sisi hatujakubaliana. Unlike kuenda kwa watu kuanza kutusi mahakama, oh they are corrupt, oh sijui nini nini. Sasa mwaka uliopita, nataka niweze kukuchukua slowly slowly uweze kuelewa hichi. Mwaka uliopita Okiya Omtatah, senator wa kaunti ya Busia, aliweza kuelekea mahakamani akashtaki serikali na akashtaki finance bill ya 2023-2024, mahala ambapo Okiya Omtatah anasema kwamba it was unconstitutional. Alieleza kwamba ule mswada wa bajeti wa mwaka 2023-24 uliweza kukiuka katiba because there was no public participation. Yeah, there was no public participation. Wananchi hawakuweza kuulizwa maswali, je, mnataka tuweze kuleta ushuru huu? Je, mnataka tuweze kuleta ushuru ule? Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kesi ambayo iliweza kuamuriwa mwaka huu mnamo siku ya Jumatano wiki hii ambayo inaelekea kuisha, mahakama iliweza kusema kwamba Serikali haikufuata katiba kipindi ambapo waliweza kuleta mswada wa bajeti wa 2023-2024. So it should be buried. The reason as to why serikali imeweza kuenda mahakamani kuweza kuomba Supreme Court wazuie ule uamuzi ambao uliweza kutolewa na Court of Appeal ni kwamba ukiangalia sasa hivi as we speak, mswada wa bajeti wa 2024-2025 uliweza kukataliwa na wananchi, hivyo basi ukakuwa deleted. Na kipindi ambapo mswada wa bajeti umeweza kukuwa deleted, inabidi taifa irudi one year back, watumie mswada wa bajeti wa 2023-2024. Na huo mswada ambao sasa serikali ilikuwa inapaswa kuweza kutumia wa 2023-2024 na umekataliwa na mahakama. Sasa kitu ambacho kilifanya serikali ikakimbia mahakamani kwenda kuomba Supreme Court iweze kuzuia Court of Appeal kwamba ule uamuzi ambao waliweza kutoa wautupilie mbali. So kwa bahati mbaya, kipindi ambapo waliweza kuelekea mahakamani, Supreme Court nayo ikaweza kukataa kuwapea what we call stay order. In short form, the news I'm having, it says that Supreme Court on Friday, date 2nd of August 2024, rejected Ruto's Treasury plea for a stay order on the nullification of the Finance Bill 2023. So, serikali ya Bwana Ruto ilikuwa imeelekea katika mahakama ya upeo ili waweze kupewa what we call stay order. Stay order isimamishe uamuzi ambao ulikuwa umetolewa na Court of Appeal kutupilia mbali Finance Bill 2023-2024. Yaani najaribu kila niwezalo angalau uweze kuunderstand. Kama haujaweza kuelewa mahali, ingekuwa ni vizuri kabisa mtaweza kunielezea tu kutoka kwa kitengo cha commenting section ili niweze kuelezea. Mimi niko hapa kwa minajili yenu. So, kuna wale ambao wataniuliza, Mr. Eagle Ezra, what is stay order that you are talking about that Ruto's government rushed to the Supreme Court to acquire it? In English, stay order definition means an action taken by court to stop illegal proceedings or the actions of the party. At least tumeweza ku explain what a stay order means in English. Kwa Kiswahili, stay order ni tunasema kwamba ni hukumu ambao unaweza ukatolewa na mahakama ili kuzuia maagizo ambayo yalikuwa yametolewa na mahakama hapo awali yasije yakaanza kufanya kazi. Like now here, the Court of Appeal ruled that the Finance Bill 2023-2024 was unconstitutional. So the government rushed to Supreme Court to acquire a stay order ili kusimamisha ule hukumu ambao uliweza kutolewa na Court of Appeal usianze kufanya kazi. Nadhani mpaka hapo tumeweza kuelewana sasa, wapenzi watazamaji. So mahakama ya upeo ikaweza kukataa kabisa kukubaliana na ombi la serikali ya Bwana William Samoei Ruto. Kipindi ambapo sasa mahakama imeweza kukataa kutoa hukumu huo ama kusimamisha uamuzi ambao uliweza kutolewa na Court of Appeal kwamba Finance Bill 2023-2024 ilikuwa unconstitutional, it means that serikali ya sasa hivi iko matatani. The government of Ruto, it is in a crisis mode, ipo matatani because 2023-2024 Finance Bill ilikuwa rejected na wananchi, ikatupiliwa mbali baada ya bunge kuweza kukubaliana, wakaamua kurudi 2023-2024 Finance Bill. 2023-2024 Finance Bill nayo imeweza kukataliwa na mahakama, meaning they are supposed to move back again to 2023 to 2022-2023 Finance Bill yake Uhuru Kenyatta. Unanielewa wapenzi watazamaji? The court's refusal to grant a stay order means that The Finance Act 2023-2024, which had been declared unconstitutional by the Court of Appeal, remains void. Inamaanisha baada ya Supreme Court kuweza kukataa kupeana maagizo eti kwamba ule hukumu wa Court of Appeal uweze kutupiliwa mbali, inamaanisha kwamba sasa Finance Bill ya 2023-2024 is null and void, haipaswi kuguzwa. Na nimekueleza kwamba kitu ambacho kiliweza kufanya Finance Bill ya 2023-2024 kuweza kukataliwa ni Okiya Omtatah ambaye aliweza kuelekea mahakamani akasema kwamba serikali waliweza kuleta new taxes like housing levy, waliweza kuleta increased 16% VAT bila ya kuweza kufanya what we call public participation. And the public participation is one of the principles of the constitution, meaning before the government takes any action, it should consult Kenyans. It should involve Kenyans through what we call public participation. Walikuwa wanapaswa kuweza kuwauliza wananchi, je, tuweze kuwaletea housing levy? Wananchi wakubali ndio au wakatae? Je, tuweze kuongezea ushuru? Wananchi wakubali au wakatae? Sasa serikali haikufanya hicho. That is why Court of Appeal iliamua kutupilia mbali the Finance Bill 2023-2024 na kuizika. Meaning serikali inapaswa kuweza kuelekea upande wa Supreme Court, wajaribu kuexplain, sio kuongana, wajaribu kuexplain the reason as to why wanaona ni vizuri mahakama ya upeo iweze kukataa uamuzi ambao uliweza kutolewa na Court of Appeal. Sio eti kwamba sasa majaji ambao wako Supreme Court ni wa maana kuliko wale majaji ambao wako High Court na Court of Appeal. They are the same but serving different courts. And in fact, do you know that the Finance Bill 2023-2024 ilikataliwa na High Court? High Court declared it unconstitutional. So Okiya Omtatah akari appeal katika mahakama ya Court of Appeal. Kipindi ambapo aliweza kufika Court of Appeal, ndio hii iliweza kusema kwamba uamuzi ambao uliweza kutolewa na High Court ulikuwa wa kutosha kwamba Finance Bill 2023-2024 ilikuwa unconstitutional. So serikali imeweza kukimbia kuelekea Supreme Court, na Supreme Court wamesema kwamba kile ambacho Court of Appeal na High Court wameweza kusema, sisi hatuna budi kuweza kukubaliana nacho. Sisi hatuna mamlaka ya kuweza kukataa uamuzi ambao uliweza kutolewa. Hii ni funzo kwake Rais William Ruto kwamba kabla hajaweza kufanya maamuzi yoyote katika serikali yake, anapaswa kuweza kuwashirikisha wananchi, public participation. Hii serikali kipindi ambapo waliweza kuingia mamlakani waliiba pesa. The first finance bill ambayo ilikuwa ni 2023-2024 waliiba pesa, walitumia pesa vibaya, wakiwa na matumaini kwamba the second finance bill which was 2024-2025 watawaongezea wananchi ushuru ili waweze kupata zile ambazo waliiba 2023-2024 warudishe pale, because itafika kipindi ambapo wataitishwa kitu ambacho kinaitwa accountability, na wananchi wakawagundua mapema kwamba hawa wakora wanataka kutuongezea pesa ili waendelee kupora. Wakakataa finance bill ya 2023 2020, yani 2024 2025, na mahakama imeweza kukataa finance bill ya 2023 2024, meaning sasa hii serikali ya Bwana Ruto iko tu mikononi kwa jina, iko tu mamlakani kutokana na jina tu kwamba ni serikali. Hawana pesa, that's why unaona wana struggle. What is your take, ladies and gentlemen? Hii serikali iliweza kutumia pesa vibaya 2023, zile ambazo walikuwa wanatukamua. Mara unasikia sijui ni 1 trillion, 1 billion imeweza kutumika kurenovate State House. Sijui Gachagua ameweza kupewa 560 million kuweza kurenovate Karen. Walitumia pesa vibaya, wakanunua magari. Sasa hivi wana struggle kuweza kurudisha zile pesa ambazo walitumia vibaya.
Na mahakama nayo imeweza kusema kwamba tutasimama na wananchi mpaka mwisho. What is your take, ladies and gentlemen? I think according to me have explained to my best. According to me, mimi ninaona kwamba nimeweza kuelezea kulingana na jinsi ambavyo nimeweza kuelewa kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya taifa ambayo inaeleweka na Wakenya wote. Tafadhali kama wewe ni mgeni, piga tu subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa at least group moja, mbili, tatu. Please, ninaomba. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye kituo hichi ili kiendelee kugrow. Maoni yako ni yepi? Tupatane katika kitengo cha commenting section. God bless you. See you in the next video. Bye bye.